Kwa jina naitwa Mzee Alfred Rugeyamu OMS Kinyondo. Nimepata wokovu miaka 30 iliyopita na nilikuwa Katoliki. Ikaja Uamsho Charismatic. Sasa my wife alikuwa mstari wa mbele. Ili ilikuwa kanisa sitting room hii. Watu wa mwisho wakawa wanakuja hapa tunasali. Wakatujia na watu wa TAG na watu madhehebu mbalimbali tukawa tunasali hapa. Ndio tukaona kwamba sasa hawa nani charismatic, mbona mambo kama mambo mengine yapo ya Katoliki. Wanasema lazima sasa mfanye hivi, mfanye hivi. Tukakimbilia kanisa la Wokovu. Tukawa tunasali kwenye madarasa. Sasa kwa madarasa dilapidated. Kwa kama kidogo neno lilikuwa bado haijawa complete. Tukahamia EAGT pale makaburini pale. Lakini tukawa tunatafuta tafuta tu. Lastly tukaja pale TAG kwa Mlokozi. Mimi pale ni pale kwa nilipohamia kwanza pale EAGT, TAG amini kwa Walokole, nilikuwa chief counselor wa mchungaji, mshauri mkuu. Pale EGT nilikuwa mwenyekiti wa baba miaka 10. Alafu mimi nidhani niseme kwamba sasa hivi nimepumzika, I just preaching katika mitandao, mkisoma jina langu mtakuta repent mankind ni mimi, tubu binadamu ni mimi. Mimi kutokana na hali ya sasa hivi inayoendelea ni hali ya sintofahamu, hali ya watu kuwa na kufa kufa kutokana na janga la corona ambalo mpaka sasa halina tiba, halina vaccine. Na vaccine juzi hapa taifa la Israeli wana akili nyingi sana wale. Walishaifuta kabisa corona kwa vaccine yao. Sasa imevamia tena corona. Uchina ilikuanzia kule Wuhan laboratory. Walikuwa na akili sana kuchanja mapema. Walichanja na China hakuwa na corona hata kidogo. Sasa imevamia tena pale Wuhan, ikavamia tena Peking. Amerika na India wamevamiwa na ile ya tatu, watu wamekufa wengi sana mpukutika. Sasa katika hali hiyo, hata kama juhudi ambazo zinafanyika hatuzipingi, haki ya Kaisari mpatie Kaisari, ya Mungu mpatie Mungu. Na ni vizuri kwamba rais amesema kwamba msilazimishe watu, wanaotaka wadungwe vaccine, wasiotaka msiwalazimishe. Ila tunakoelekea kuja kupata tiketi ya kupanda ndege na nini, watakuuliza kadi ya vaccination. Na huko Ulaya mambo mengine sasa, kwenda hata kwenye mahoteli, kwenda kwenye supermarkets, kuna kadi wanatoa. Tanzania wameshaanza kutoa kadi, imeshaanza wanatangaza kadi ya kudhibitisha kwamba umekuwa vaccination ni 20,000. Kwa maana umekuwa huru kwenda popote pale na kufanya yote unataka kufanya. Sasa hapo unajua nchi zako kuelekea nyinyi wenye kuelewa na elewe kwamba ndio mambo ya 6 6 6 6 6 6 6. Kwa nini nimekuja? Mimi nilionyeshwa kwamba hii imekuja kutokana na kwamba dhambi zimekuwa nyingi sana uso wa dunia. Haijawahi kutokea toka Mungu ameumba dunia, hili dhambi haijawahi kutokea. Ni dhambi za kiajabu sana, za kutisha, watu hawana aibu. Mama kuolewa na mtoto, baba kumwoa mtoto, watoto kutembea pamoja, ni jambo la kawaida tu hapa Tanzania hapa. Lakini sasa huko Ulaya wanyama wanaolewa na binadamu, Mmeona nyinyi, mmesikia nyinyi, tuliyaona kwenye mitandao, kwenye video, mchungaji anafundisha ndoa ya mbwa na mwanamke. Mbwa amevishwa masuti, mama amevaa majera. Mchungaji anasema mpaka kifo kiwatenganishe. Mama mtii bwana wako, na wewe mbwa mpende. Mbwa alikuwa anafundisha anafanya hivi. Unaona bwana? Ilikaonekana mama alichukua ameshika Biblia, anaandika hiyo ndoa. Sasa tufanyeje? Na jambo hili alikukemewa na mtu awaye yoyote, lionekana wazi kabisa. Sasa hilo ndio lilikuja wazi, lakini maana kwamba wanafanya kwa wingi sana sirini. Walipita hapa, mliona kina Obama na Cameron wanatuambia msipokubali dhana hizo mtanyimwa misaada. Mkubali ushoga, mkubali usagaji, usagaji kwamba mwanamke anatembea na wanawake wenzake. Shoga mwanamme anajiuza kwa wanaume. Lakini sasa wakaona kwamba waoane rasmi sasa na ndoa na cheti cha ndoa rasmi wanapewa hiyo dini hii, au wanatambua rasmi na dini za kule zinatambua na kuna dini zilikemea. Hayo ni madhambi makubwa mno, madhambi makubwa mno. Mungu anaona mambo kama hayo, tunamdhihaki Mungu na Mungu hadhihakiwi. Haijawahi kutokea mtu yuko hapo na ndevu, kumbe ni mtu na mke wake. Na huyu Biden amesema kwamba mimi bungeni nikiingia Ikulu nitawapatia mkono kwanza hao mashoga hao na nini, ndio nitawakaribisha watu wa kwanza, maana wamenyanyaswa sana. Na alifanya hivyo alipoingia Ikulu, watu wa kwanza ndio wakaribisha ni mashoga, wasagaji, same sex marriage, kusema poleni sana. Trump alikuwa ametoka misaada yote ya kuwasaidia, akairudisha huyu. Sasa ndio siasa za democratic. Sisi hapa tulikataa. Akaja Mugabe akawatukana akasema nyinyi ni nguruwe. Toka lini mwanao akazaa na mwanamume? Wakamwekea vikwazo, lo lo lo, vikataa kumuua. Bahati nzuri akaja Trump. Akasema na mimi napiga marufuku. Trump ndio akatusaidia bwana. Walikuwa wametuka mashingo. Malawi walishakubali, sio kama Uganda walishakubali sijui. Lakini of course walishaanza kupenya penya, walipenya kwa njia za watalii. Na Tanzania wameshapenya, wamo humu. Na cloning, pamoja kwamba walisema msitengeneze cloning, msiumbe binadamu, wanafanya kisirisiri. Hizo ni dhambi kubwa za kutubia. Hapo kwa natubia, hii imekuja dunia nzima, lazima tutubie dhambi za dunia nzima. Wewe usemi, tumekutana dhambi kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo, kwa kutotimiza wajibu, tusamehe. Tumekutenda dhambi, tusamehe, tumekutenda dhambi kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo, kutotimiza wajibu, unagaragara, unanena nena nena. Zitaje dhambi zenyewe bwana. Mungu kakasirika, kaleta corona ili tumrudie, tutubu dhambi zetu, dhambi za dunia, na tuziache kabisa kabisa kabisa. Tukishaziacha tumrudishie Mungu wetu, tumrudishie Mungu wetu. Tukishamrudia yeye basi ataangalia kama alivyofanya Ninawi, atagairi, ataondoa corona. Lakini sasa madhambi mengine makubwa mawili, kuna abortion, kutoa mimba. Bwana, siku hizi watu wanatoa mimba kama funza. Ule ni uaji huo. Wasema kama usiue, wameua, hiyo ni dhambi. Sasa hatujatambua kwamba tunaua, na wanaohusika si wachache. Anayeshauri, anayesapoti, anayefinance, Aliyetungisha mimba, mwenye mimba, wanaomsindikiza mama kwenda kutolewa mimba, madaktari na masista wote wanahusika. Ambao wanakuja huyu mama wanamhudumia kama mzazi, wote wanahusika. Wote wanahusika. Inabidi wote wakatubu dhambi hiyo na alafu aiache. China hapa kulikuwa na policy ya one child policy. Kwa walikuja kakua kama billions wengi sana. Sasa wakasema mtoto, sasa watu walikuwa wanataka mtoto wa kiume. Wakawa sasa wanazaa anatoka kike wa kike. Wanaua. Mimba nyingine wa kike wanaua. Wa kike waliua mamillions. Wakawa wana condense, wanaweka kwenye containers, wanapeleka Ulaya. Kuna nchi moja ya Ulaya, jina silitaji, wale wamekubuku katika kutengeneza marashi na perfumes, wakawa wanakamua, wanatoa lotion ya kujipaka, kwamba akipaka hata makunjo kunjo yatatoka, hata na mwili utakuwa mchanga. Humo huwezi kujua kama kuna watoa vitamins, kama alikuwa anatoa labda sindano za kuwapiga watu sijui, ili mtu aonekane kijana, ili mtu wanapompatia new cells, hizi zinakuwa new cells bwana. Basi unajua si mtu anapozeeka cells huwa zinakufa haraka sana. Sasa unampatia zile ili ziote, lakini Mungu akipenda bwana unakufa. Nitauliza ndugu mtangazaji, wewe uliumbwa na nani? Uliumbwa na Mungu.
Ndio.
Sasa kuna mtu amekuja anaitwa Darwin. Darwin. Wewe kusikia Darwin theory of evolution. Ulisoma?
Revolution.
Sasa hadi binadamu ametoka kwa vidudududu fulani, vikaja nyani, vikaja nani chimpanzee, vikaja Mwafrika. Hapana, vikaja Mwafrika, vikaja Aboriginal, vikaja nani maana Aboriginal ndio nini ndio ndio, vikaja kwa Mongoloids. Mongoloids nao ni watu wa Asia hao. Lakini wao kama wa Mongoloids sasa na wa Japanese na Vietnam na nini na Mongolia. Lakini kule Asia kuna Aryans. Aryans kama Pakistani na baadhi ya Wahindi wa Aryans. Sasa ikaja pale, ikaja kwa Semitics. Kaja kwa Waarabu na Semitics. Alafu sasa na wazungu bwana wanasema mtu ambaye ni perfect sasa hivi ni mzungu. Mtu aliyekamilika nini ni mzungu. Kwa hiyo sasa huyu Darwin ni mtu ambaye alikuwa hakujiendeleza sana, alitaka kuwa padri. Hakuweza kufulfill lengo lake. Hakwenda kwenye theory hiyo. Sasa theory hiyo kwa nini akipumba hata mtu ambaye hakwenda shule? Theory revolution. Unajua kuja kuwa kipepeo. Si unajua kipepeo kitatoka kwa nani? Si kwenye katapila. Katapila kwenye pupa. Ina maana pupa haipo tena. Kile nani katapila haipo tena. Hivyo katika revolution vyote vinakwisha vya chini, inabakia kipepeo peke yake. Sasa katika binadamu nyani asingekuwepo angeshakufa. Sokwe asingekuwepo, Mwafrika asingekuwepo, tungeshaondoka sote. Hata watu wanaosema Wahindi wasingekuwepo, na sema eti nini wasingekuwepo. Tena sema eti watu wa Mungu bwana. Wanadiki kuwaita kwamba ati wenye wako chini wangeshaondoka. Angekuwepo nani? Mzungu peke yake ndio perfect. Ndio maana ya evolution. Hiki kinatoka kinakuja kingine. Sasa tena wanaita theory of evolution. Je, hiyo imekuwa proved kweli? Haiko proved. Ni theory. Lakini wazungu wakaishika kwa nini? Ilikuwa inawasaidia katika colonialism. Ilikuwa inawasaidia katika slavery. Kwa Mwafrika ni ndugu wa karibu wa nyani. Mpaka South Africa wakaandika Biblia kama Mwafrika alizaliwa kumfanyia kazi.
Kuchota maji na kuni. Sisi tukabweteka, tukabidi tukajiamini hivyo. Lakini sasa sisi, nyinyi mabishopu, mimi nasema nyinyi mapopu, nyinyi mitume, manabii, mapadri, mashehe, nyote mlijifunza Darwin Theory of Evolution, nyote mlijifunza, sote tulijifunza kwamba binadamu alitokana na sokwe. Na mpaka sasa watoto wetu wanafanya nini? Wanafundishwa kwamba binadamu alitokana na sokwe. Sasa tunamwabudu nani? Hivi tunamwabudu Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo? Ujumbe ambao nimepata ni kwamba kutokana na dhambi kuwa nyingi juu ya uso wa dunia, na mimi nimepewa kwa ajili ya dunia nzima, kwamba sasa ni wakati wa kufunga na kuomba. Sasa ni wakati wa kujipaka majivu na kuvaa magunia. Hapa tusiangalie madhehebu. Tuangalie tena imani ya kwanza. Imani ya kwanza jamani inafahamika ya Yesu. Kama tunamtaja Yesu ni yule yule. Yesu ni yule wa kwanza yule. Wanamuita Yeshua Mesia. Sababu utazaa mtoto ataitwa Yeshua Kihebrania. Kwa baadhi na sisi wakati tutafsiri kaita Yesu. Kwa hivyo inafanana. Tumwabudu Mungu tunayemfahamu. Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, niko ambaye niko. Tuorodheshe dhambi zetu wakati tunapokuwa tunasali makanisani. Zote za dunia nzima tuziorodheshe. Leo tunaombea haya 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 haya. Na ya nchi yetu yamo sisi tunayafahamu Bwana. Kama haya mambo nani kuweka mambo nani kusema kwamba sisi tunaabudu Darwin Theory of Evolution, tuabudu Mungu kweli? Sasa Mungu ni Mungu mwenye wivu. Sisi tukiwa watu wa kwanza kuna nini kungamua ili kutoka katika nchi kadogo Tanzania, kuna shida gani? Tuanze maombi sisi moja kwa moja. Hayo ni kwamba as long as somo lile liko na sisi tunaliendekeza basi history, lakini na sisi ni tu. Na mtu asiposhinda ile basi anakatwa max. Hili somo la syllabus yani ya Darwin Theory of Evolution ifutwe kabisa. Sisi tumetokana na uumbaji wa Mungu kutoka kwa Adam na Hawa. Sisi hatukutokana na sokwe mtu. Na kwa hiyo ile mifupa nini na nini minyani ambayo imehifadhiwa pale nani pale nani bwana jumba la makumbusho vile wameviweka pale, wamevichora, waviondolee mbali. Baki mtu kwa nini nani ni safi kuniondolea minyororo? Ni minyororo yetu ile. Wasema sisi ni watu, these are near relative to monkeys, wanavyosema sisi. Na wanasema monkey, monkey. Sisi wenyewe tunaita monkey. Ondoe, Olduvai Gorge, ondoa ile mifupa ile. Ondoa, vifute kabisa. Toka lini Masai na kuja kuona mna wanakuja kwa masokwe huko? Tulikuwa na misitu gani? Kama ingekuwa kwa Rwanda na wapi ungesema labda ni mpaka kule Rwanda kuna misokwe mikubwa sana. Na huko nani wanaila ni wanaimbikimu wanaila. Sasa kule bwana toka wazungu bwana wana dogo. Sasa sisi kwa pamoja hii dhana hii syllabus hizo tuifute. Haki tunaiamini. Na sio kuiamini tu, tunaifanyia kazi. Kwenye museum wanafunzi wanapelekwa kwenda kufundishwa pale. Wanafanyia kazi Olduvai Gorge. Hivi vitu tuviondoe hivi, havitufai. Si wenyewe tunajidhalilisha kwamba sisi ndio tuko zaidi ndugu karibu wanyani. Sisi wanyani binadamu. Kwa sasa vitu kama hivyo sasa ni vitu vya kutubia jamani. Na ni kuna kuhamasisha hawa viongozi wetu kwa pamoja pale kwa kutumia kipengele kwamba muumbaji ni mmoja, ni Mungu, na aliumba Adam na Hawa, hakuumba sokwe. Tuende ikatokea motion ile syllabus ifutwe. Unajua ndio mambo kama hayo bwana, hata mawe yatasema bwana.
Wasiposema watasema bwana, mimi sio bishop yule, sio papa yule, lakini kwamba as long as tulipitia pale hatujakemea, na ile syllabus imo katika Ministry of Education, na watoto wetu bado wanafundishwa, hatujakemea, basi tunaridhia kwamba sisi tunakubaliana na Darwin theory of evolution ambayo anasema kwamba Mungu hayupo, binadamu alikuja katika evolution. Sasa katika states za Amerika kama mbili tatu wameshaiacha, wamenegate, wamesema yatosha. Nadhani moja kama hiyo hivi wamekataa. Sisi hapa mwana wa Tanzania wana ukienda kule Olduvai Gorge kule kuna misokwe huko, ni misokwe ni na nini na wasoka nani na footprints. Nikasema sema njoo kwetu bwana, muone bwana. Bwana nchi ya kwanza bwana binadamu bwana, njoo muone bwana. Sasa wewe unajiita nyani wewe. Ndio maana sisi wasema nyinyi tunakuwa na akili za kinyani nyani. Ndio maana tunaibiwa. Mikataba ya ovyo ovyo ni sisi, kuibiwa ni sisi, kuletea magonjwa ovyo ovyo ni sisi. Wote wanafanya ili population yetu kuimaliza. Kwa kweli sisi hatuna faida, sisi kazi yetu ni kuomba omba misaada, wakati tumejaa utajiri mkubwa sana. Tanzania tumejaa utajiri wa yani vitu vya kila aina. Uingereza hawana chochote. Wanatuambia sisi kila mwaka tuna finance budget ya Tanzania. Wana nini? Sisi matajiri sana kuliko Uingereza hata mara 50. Hatujitambui kama sisi matajiri. Akili zetu waliziua toka ukoloni. Tunakimbilia sasa kushika taifa. Watu wakimbilia sasa kushika nyadhifa ili wafanye mambo fulani fulani kwa kuweza kusatisfy their own objectives. Nipate cheo fulani nifanye hili. France amejenga orofa. Mimi nipate cheo fulani jenga orofa. Haangalii mbele. Wazungu wanatudharau. Na Nyerere akasema kwamba mzungu akishakwambia jambo la upumbavu ukalikubali, atakuita mpumbavu daima. Atakufanya mpumbavu. Ndio maana Nyerere walimheshimu. Na Nyerere wakati anaondoka alikuwa bado hajaanza kuchimba madini. Sasa kama madini mimi siagusi, najua madini haya mpaka tujielewe kwanza. Msiguse.